اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا.
Ibrania.
Naam.
Hebu nisomee Ibrania mwanzo nikueleze kwa ujuzi, kwa undani zaidi kile ninachoamini kuhusu Kristo.
Ndugu yangu, kwanza tujuane. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Mimi ni Muislamu, napata Uislamu vile vitabu zote vinaamurisha tupate nini? Uislamu. Na maana Uislamu ni kunyenyekea. Ibrahimu pia aliambia nyenyekea, akanyenyekea. Je, wewe unaitwa nani?
Naam.
Na wewe unashiriki dini gani?
Sawa kabisa. Samahani kwa
Naam, nimekukumbusha tu. Ndio maana tumekuja nje kukumbushana na kuelimishana. Hatukuja kwa kukejeli mtu ama dini ya mtu. Sisi Qur'ani imekukataza. Tukifanya hivi tutakuwa tumekosea, na tukikufa hali hivyo tutachomwa, tutapeleka jahannam. Hata kama ulikuwa unafanya vile Mwenyezi Mungu anataka, ukakosea ama ukatusi mtu hapa, hata kama naabudu sanamu, mwache umfundishe. Ndio maana tuko hapa nje kwa kufundisha wanadamu ambao si Uislamu waweze kujua haki iko wapi na batili iko wapi.
shukran, shukran.
Naam, kalia huko.
Na kwa majina anaitwa Abraham, zaidi ya yote nimeokoka na natumai tutaelimishana kuhusu imani hii yetu ya Kristo.
Umeokoka,
Ndiyo, nimeongoka.
dini yako hujasema hapo dini, umesema wewe unaitwa Ibrahim na umeokoka, lakini sijakuelewa wewe unashiriki dini gani. Mimi nashiriki kwa Uislamu na hakuna penye nitaficha. Mimi ni Muislamu na nafuata Uislamu. Manabii wote walikuwa Uislamu.
Ni Mkristo.
Mkristo, dhehebu Kristo wako na dhehebu mingi. Sema tu dhehebu yangu ni hii, siwezi kuzuru.
Pentecost.
Sawa, wewe ni Ibrahim na wewe ni Pentecost, hakuna shida. Haya, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Ndiyo.
Uliza swali.
Hii dini ya Kiislamu.
Naam,
Mwanzo wacha tunulie Ukristo mwanzo vile tunaamini. Na katika ya Waislamu, katika ya Kiislamu
uliza swali. Naam, katika imani ya Kiislamu. Naam,
ni vipi katika mnamwelekeza Muhammad mtume wenu, ambapo katika sisi tunaamini Kristo ndiye njia, ukweli na uzima.
naam, naam, naam,
Hakuna mtu aji kwa Baba ila kupitia kwake.
naam,
Na tunaamini alikufa na akafufuka na ameenda kutuandalia makao, ambapo
naam, naam, naam,
sisi ama mimi ninaamini kuwa kuna thawabu ama kuna zawadi ambayo nimewekewa nitakayoimiliki wakati wa mwisho ama wakati wa kiyama.
naam,
Na katika kufuata ili neno la Mungu na kulihifadhi na kulizingatia mchana na usiku na kizazi hadi kizazi kingine, kuna thawabu ama kuna zawadi zaidi ambayo nimeahidiwa.
naam. Hebu naam,
Sasa niambie, katika Mtume Muhammad ama katika imani hii,
imani ya Kiislamu, katika imani ya Kiislamu. Naam. Weka swali yako wazi kabisa, nikileta hapa mwalimu aweze kukujibu vizuri, uweze kuelewa.
katika imani ya Kiislamu
Katika imani ya Kiislamu, naam,
kuna uhakikisho gani
uhakikisho gani?
ambapo tunaamini katika vile Muhammad alivyofariki alifufuka kukupatia wewe tumaini katika maisha yako ya baadaye?
Kwanza tujibu hii. Na mwalimu ukikuja hapa na mimi ndio mwenyekiti, napatia kila mtu alambe dakika ngapi? 5. Unajibu swali moja, unarudishia kipaza sauti. Sijui kama mnanielewa. Hebu weka hivi mic. Isilete nini?
Naanzia na anayo Omar. Swali anasema katika imani ya Kiislamu tunaamini vipi na mtume wetu? Hivyo ndio nimeelewa ama aje? Hiyo ndio kwa swali ya kwanza. Akijibu anirudishe, ndio utajibiwa swali ya pili. Katika huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao sisi tumepata mienendo yake, tutapata faida gani? Hiyo ndio swali ya pili. Kwanza jibu hii. Uislamu tunaamini imani yetu iko aje? Jibu hiyo unirudishe dakika 5 nakupatia.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Omar Munio. Hebu mpe kwanza nimjue majina yake huyu.
Ibrahim.
Naam.
Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Iwe pia pamoja na
Vipi siku hizi wanakuita na jina gani?
mimi ni Abraham Machuku.
Abraham Machuku.
Matuku.
Machuku. Ah, jina kubwa hilo.
Kisii.
Matuku.
Machuku. Matuku. Kweli. Haya, hebu mpe huyu. Yaani umeuliza faida yetu sisi Waislamu, tukifuata Uislamu tutapata nini? Si ndivyo umeuliza?
Ndio.
Umeuliza hivyo. Kwanza, ukiwa Muislamu sharti kitu cha kwanza umkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni jambo la kwanza. Na Mtume Muhammad alitumwa ulimwenguni kote. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tumfuate huyo mtume. Hebu mpe huyo Qur'ani 21:107. Qur'ani 21:107.
21 21:107 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
Nasi hatukukutuma,
Hebu sikiliza hapa, Muhammad anaambiwa nasi hatukukutuma, hatukukuleta
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Enda mchuzi wake hapo chini.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Hebu ndugu yangu kwanza sikiliza, mitume wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Nabii Isa, Ibrahimu, Musa waliotangulia,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
ndiyo kabisa, kama Isa bin Maryam alipelekwa kwa wana wa Israeli. Maliza andiko.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Hebu sikia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kwa hivyo Mtume Muhammad peke yake ndiye alipewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Hebu mpe kwanza. Unajua kuna kufuata na kuamini, si ni kweli?
Ndio.
Mimi niko Kenya, kuna mtu ako Tanzania, si ni kweli?
Kweli.
President wake Tanzania ni nani?
So, Samia.
Samia Suluhu, si ni kweli? Wewe ukiwa Kenya unamfuata eh?
Fuata.
Kwa nini?
Kwa mimi si Mtanzania, mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya, si ni kweli? Na president mwenye ako hapo unamfuata?
Ndio.
Haya, Qur'ani inasema mtume alitumwa kwa watu wote, wewe unamfuata?
Isa,
Siwezi muamini manake imani yangu hainiruhusu.
mwenzako hapa wapi?
Imani yako haikuruhusu. Haya, hebu mpe huyu.
Mwanzo tunafaa tujue mwanzo imani ni nini kulingana na Ibrahim.
Haya, imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Hebu mpe huyu kwanza. Mpe huyu, mpe maiki huyu. Amesema siwezi kumfuata kwa sababu sijamjua. Nyakati wa Pili 20:20, kisha nikuonyeshe faida ya Uislamu.
Sijakwambia uulize maswali, wachana na hiyo. Umejibu.
Nyakati wa Pili
20:20.
20:20.
Ndio.
Dakika,
Niko hapo.
Ndio.
unajua dakika zako zinayoyoma.
Inasema
Ndio.
Tunaenda na dakika leo.
wakaamua asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema.
wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio. Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
Ndio. Hapa ni Yehoshafati anasema nisikieni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana.
Ndio. Hebu mpe kwanza. Unamwamini Mungu?
Ndio.
Unamwamini? Haya, mpe huyu. Maliza hiyo andiko.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Ndio, ndio, ndio.
Waaminini manabii wake.
Hebu mpe. Unaamini manabii?
Naamini Mungu na neno lake ambalo amelituma kwetu sisi.
Analituma kupitia kwa nani? Si kwa manabii.
Ndio.
Unaamini manabii?
Ndio.
Unamwamini Mtume Muhammad?
Katika imani yangu nimekueleza.
Haya, acha nikuonyeshe sasa faida ya kufuata Uislamu. Mpe huyo.
Alafu pia unipe wakati nikuchambulie kutoka kwa ufahamu wangu wa Biblia.
Haya basi. Kwanza nilikuwa nijibu swali, faida ya kufuata Uislamu ni nini? Qur'ani 40 40.
40 40 Al-Karim inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
40. Ndio. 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 Safi.
Afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya, yaani ukiwa Muislamu kuwa matendo yako unayafanya mabaya,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
kwanza utalipwa sawa na huo uovu wako. Endelea.
na afanyaye wema
Na afanyaye wema,
akiwa mwanamume
hebu sikiliza, akiwa mwanaume au ndio naye, ndio naye, umesikia, naye ni Muislamu.
au mwanamke, naye naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Hey, hey. Sisi tutaingia peponi bila ya hesabu. Hiyo kwanza ndio faida kwanza kubwa sana. Ukitenda matendo mema utaingia peponi ukiwa mwanamke au mwanamke, na kwanza sharti uwe Muislamu. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, 3:19.
3:19.
Ndio maana leo mada ni dini hapa, na sijui mchungaji wa jana alienda wapi, sijui ameogopa au nini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio,
Bismillahir rahmanir rahim.
ndio.
Bila shaka
Hebu sikiliza, bila shaka
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Ni Uislamu.
Kwa hivyo ukiwa Muislamu, mfuata Uislamu na mfuata Mtume, utaingia wapi?
Peponi.
Mimi nafikiria nimemjibu swali lake huyu.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, hebu mpatie kipaza sauti ndugu yangu, umeshaelewa?
Naam. Amenijuza kidogo lakini bado alingeniingia.
Ija kuingia.
Maanake imani niliyo nayo
Naam,
haitingiki. Na
haitingiki. Sasa itafika, imefika hapa. Ikifika hapa kwa Uislamu lazima itatingika, tuelewane. Haya, hebu fafanua imani yako ya Ukristo kidogo tu, usitoe zaidi. Na kupatia dakika ngapi?
Mbili.
Haya, twende.
Katika imani yangu ya Kristo naamini kwamba Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu ampokeaye apate uzima wa milele.
Naam, naam, ni kweli, thibitisha katika vitabu.
Ndio. Katika Yohana 3:16.
Ehe, wacha isome huyo mwalimu akusomee, ujinafasi. Hebu soma mwalimu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie.
Naam, naam, naam. Huyo mwana ni nani? Mpatie kipaza sauti. Huyo mwana ni nani?
Ila kila amwaminie asipotee. Kulingana na mujibu wa Biblia ni Kristo Yesu Kristo ama Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Kulingana wapi? Inasema ni Yesu. Hapo ndio nilikuwa nataka tu iseme tu huyo mwana ni Yesu. Nitolee andiko.
Warumi 1:12
Naam, 1:12 Warumi.
na pia Wakorintho 15:12.
Wacha some hiyo moja tu, inatutosha. Mimi nimekuuliza andiko ngapi? Moja. Iseme hivi, sikia mwalimu, ukisikia tu penye nasema Yesu ni mwana, wacha kwe si mtoto, mwana wa Mungu.
Warumi ngapi?
Thubutu.
Warumi ngapi? Sishafika kwa Warumi hapa. Si hapa Warumi.
1:12 ametoa hiyo, soma hiyo.
Haya.
Amekuja kwa chuo ya Nabii Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam.
Imeisha.
Hapo jina ya Yesu hakuna.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Naam. Naam. Yesu alizaliwa kwa mwili.
Naye neno alifanyika mwili.
Hapo hata si mpate kipaza sauti, hapo hakuna Yesu, na Yesu alizaliwa kwa mwili, mamake kwa Mariamu. Pia Qur'ani inazungumza, inajua kabisa Yesu ametoka mamake ni Mariamu. Tena Mariamu alibeba miezi ngapi? 9, kama mimi na wewe. Ukweli ama urongo?
Kwa ufahamu wangu
Naam. Ama Yesu hakubebwa miezi 9?
alibebwa na
Na hapo andiko yenye umetoa, ngoja kidogo, andiko yenye umetoa Warumi 1:12 haiko, iko different yenye umesema.
uzao wake,
Wewe usema huyo mwana ni Yesu, nikakutolea nikakwambia nipatie andiko moja tu ambayo inasema huyu mwana ni Yesu.
Naye hapo chini akakueleza na kukueleza kwa uzao wake sio wa binadamu.
Na mimi naam.
Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na Yesu amezaliwa na Mariamu. Kwani Mariamu ni nani?
Kwa uwezo
Ngoja kwanza. Mariamu ni nani?
ni kiumbe kama mimi na wewe,
Ni nani? Mwanadamu ama si mwanadamu?
ni mwanadamu
Na Yesu ametoka kwa mimba ya kwa tumbo ya nani?
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hata wewe ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anazaliwa kwa uwezo mwingine. Roho Mtakatifu. Hapa hamna Yesu.
Yupo.
Yupo wapi jina lake? Niseme hivi, sikiza, Yesu anakuonya.
Inakueleza kwa ufahamu.
Ngoja kwanza nikuonye. Yesu mwenyewe anakuonya. Sikiza Yesu anasemaje? Nisomee Yohana 17:3. Sikiza Yesu anakuonya kabisa. Ukitaka eternal life lazima uamini nini?
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli anaye.
Hebu mpatie kipaza sauti. Si unajua uzima wa milele?
Ndio
Wewe unahitaji uzima wa milele?
ndio
Hata mimi nahitaji. Yesu anatuambia, na ukitaka eternal life, ukitaka uzima wa milele ufanye nini? Sharti ufanye nini? Endelea na hiyo aya. Na uzima wa milele ndio huu. Twende.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Wakujue wewe Mungu wa pekee. Hebu mpatie kipaza sauti. Pekee ni nini? Maana ya pekee ni nini?
yeye peke yake, yaani unamaanisha hakuna mwingine ila yeye.
Nikisema mimi naishi peke yangu nitakuwa na mtoto? Nikisema kwa nyumba yangu mimi naishi peke yangu, niko na mwana?
Kuna uwezekano una mwana lakini hauko naye pale, uko unaishi hapo pale.
Mimi nimekuuliza swali gani? Usitoroke. Mimi nimekuuliza nikisema naishi peke yangu, niko na mtu mwingine kwa hiyo nyumba?
Uko peke yako.
Niko
Peke yako, yaani haona mtu mwingine.
hauna mwingine. Na Yesu anasema ukitaka eternal life uamini Mungu wa hana nani mshirika, hana nani mwana, ndio upate nini?
Uzima wa milele.
Wewe unaamini Mungu wa pekee pasina kuweka kusingizia Mungu na mwana?
Ndio. Hebu naomba unielewe katika Biblia.
Hapo umeona unatoroka, unachomeka, niko hapo hapo.
Nataka kukutolea kwa mujibu wa Biblia.
Alafu turudi kwa mada. Mada ilikuwa Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mungu? Hapo tunarudi, usitupeleke kwa mwana. Sisi hatukukuwa na mimi na kumaliza hiyo andiko, tunarudi kwa mada.
Yohana 15.
Naam. Utatoa maandiko mingi, lakini mimi bado pale pale tu nitakuja kwa John 3 verse 16 nikufundishe. Na hiyo swali ikomee hapa. Usiende kudanganya watu wengine.
Hakuna udanganyifu katika neno la Mungu.
Si ndio?
Neno la Mungu limeandikwa na watu walio
Hiyo andiko haikusudii mwana wa Mungu. Unajua hivyo? Ama turudi hapo. Kwa hiyo andiko ya kwanza yenye umetoa ni mzuri sana. Mwalimu akitafuta, turudi kwa hiyo andiko yenye ametoa ya kwanza, tufundishe watu.
Nipo.
Asikuje hapa na mambo akiwacha maandiko, na kweli ametoa andiko mzuri sana. Je, hii John 3 verse 16 inazungumzia mtoto wa aina gani ama mwana mgani? Anzia Yesu ameanzia 16, anzia 14.
Inasema, na kama vile Musa
Aelewe. Kama vile Musa
alivyomwinua yule nyoka jangwani,
vile alimuinua joka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu,
hivyo hivyo mwana wa nani?
mwana wa Adamu, imesema mwana wa Adamu, wa Adamu,
Imetaja ama haijataja? Yesu alikuwa mwana, na hapo imesema mwana sio wa Mungu.
wa Adamu.
Sasa tupatie mwana wa Mungu. Kama kuna andiko iseme huyu ni mwana wa Mungu Yesu, ama Yesu aseme mimi ni mwana wa Mungu, tuelewe kabisa. Kama kuna, turudi kwa mada. Ulize swali ingine nikupatie mwalimu.
Katika hiyo nimemwambia nisomee 15 ya Yohana.
Maana iseme Yesu ni mwana wa Mungu. Kama isemi tusisumbukane, turudi tu kwa mada. Kama isemi, kama inasema Yesu ni mwana wa Mungu tusome. Kama isemi hivyo, usinipeleke nje ya mada, turudi kwa mada.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hata wewe nimekuambia umezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na
Hakuna ukue wewe haumjui Mungu, unamjua Mungu. Mtoto yoyote anazaliwa kwa uwezo wa nani?
kuna ufahamu naomba uwe nao katika Mariamu na Yusufu hawakujamiana.
Ndiyo, hata nyinyi mnasahau Isaka walijamiana Ibrahimu na Sara. Utuambie ukweli, kama angekuwa mtoto wa Mungu angekuwa kwanza Isaka.
Walijamiana.
Walijamiana, thibitisha
Ndio. Katika umri wake alikuwa hawezi kupata mtoto.
na alafu malizia hiyo, alafu hiyo aya teremka nayo, unaenda vizuri.
Lakini katika ule
Alafu
baadaye
akapata uwezo akapata mtoto kwa uwezo wa nani?
wake Mwenyezi Mungu.
Alafu mbona usiseme Isaka?
Na nakwambia walijamiana.
Kivipi? Sara na Ibrahimu,
Wacha amalizie ile somo
sinaona umetoroka huko na mimi nakupeleka. Angekuwa mtoto wa kwanza wa Mungu angekuwa Isaka. Adamu mwenyewe, Adamu aliumba kwa uwezo wa nani?
wake Mwenyezi Mungu.
Kwa nini asikuwe mtoto wa Mungu? Kwa sababu hana baba, hana mama. Yesu ako na mama, ni vile tu hana baba, na hiyo ishindi Mungu. Mungu akisema jambo likuwe nitakawa. Hata anaweza sema hii mawe izae mtoto mwanadamu, mawe. Kwa hivyo vile tata tamuka itakuwa hivyo, lakini Mungu hataki kumpangia. Mungu ndiye ako na uwezo wa kupanga vile anataka, sio sisi wanadamu ama viumbe vyake tumpangie Mungu. Wewe bibi yako anaweza kupangia vile utaishi.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa kuwa mimi ndiye kichwa katika ile nyumba.
Kwa sababu Mungu ndiye ameshasema mwanaume kwa nini kiongozi wa nyumba. Ukweli mrongo? Kwa sababu huwezi, kwa sababu ukitawala na mwanamke utakuwa umeenda kinyume na maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Haya, turudi kwa dini ama imani.
Basi hapo umeshindwa, hapa hakuna jawabu.
Hakuna ilipo lipo. Yohana 15:9.
Toa. Amna itaja Yesu. Mimi nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana 22 andiko ya 21, haijasema Yesu ni mwana wa Mungu.
19.
Uliza swali, turudi kwa mada. Uliza swali nikupatie mwalimu.
Naam.
Uliza swali. Swali ya pili uliuliza ya kwanza ukajibiwa.
Alafu ingine ilikuwa ile ya mkakuwa mnatatiza kusema tunaabudu na kuimba.
Basi.
Sifa zake Mwenyezi Mungu, mwanzo unafaa ufahamu Mwenyezi Mungu yuko katika sifa zake.
Naam.
Unapo katika kuimba na kusujudu, uko tayari ule Roho Mwenyezi Mungu yuko nawe katika ile hali, na ukitoa haja yako kwake,
Haya. Naam.
ipo uwezekano anakusikia mahali ulipo, aidha uko katika kanisa ama umejifunga katika nyumba yako katika siri unaomba.
Umefunga na kuomba na kumwabudu, yuko tayari kukusikia kulingana na Zaburi 30,
Swali yako enda tu short and clear. Swali hivi.
kulingana na vile kulingana mnavyosema tunavyoendesha ibada.
Ibada Ibada yetu. Kulikuwa na jamaa mmoja nataka kuletea mwalimu akufundishe namna ya ibada. Kwa nini sisi hatuimbi? Ungeuliza short and clear hivyo tu tukujibu. Wewe umeenda kwa taarifa mirefu hujaweka sawa mpaka umesahau yenye ulikuwa umeanzia. Lakini nakuletea mwalimu. Mwalimu Omari, ama nikaribishe mwalimu mgeni Sheikh Omari Mairizi, nikaribishe huyu ama wewe? Ha, Omari njoo mfundishe, kwa sababu wewe ndio unajua ulikuwa huko mpaka hawa Wakristo wameweka wimbo, na mimi sijawahi ona nabii mmoja aliyeimba na akasema hii wimbo tuimbie Mungu, sijawahi hapana.
Yupo, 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 ni wewe hauna ufahamu.
Hebu tutolee huyu akujibu kama yuko, wacha kufundisha.
Naam, yupo, yupo. Naam, karibu mwalimu,
Ha?
karibu, karibu, karibu.
Kati ya mimi na wewe mwalimu ni nani?
Sote tunapatiana ufahamu.
Wewe si wewe ndio mwalimu?
Haya,
Hebu mpe mwalimu wangu kidogo. Mwalimu 10:24 Mathayo.
Nipo 10:24 Mathayo inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake,
Inasema wala mtumwa hampiti bwana wake.
wala mtumwa
Yamtosha mwanafunzi
yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake.
kuwa kama mwalimu wake.
Mpe maiki
Anayo.
naam, ndio
kaka. Hapo kuna vitu viwili, kuna mwalimu na mwanafunzi.
na mwanafunzi ndio.
Sasa mimi nasema mwalimu ni wewe, kwa sababu mimi ndio mwanafunzi, wewe ndio mwalimu, kwa sababu wewe ndio unajua Biblia zaidi.
Shukran.
Sasa anayestahili kujua Biblia zaidi ni Mkristo. Kwa hivyo itabidi wewe ukuwe mwalimu. Nataka leo unipatie sababu kubwa kabisa ambayo inamfanya Yesu mpaka anakuwa mwana wa Mungu. Hebu niambie hiyo sababu kubwa kabisa.
Unataka kufahamu kwa sababu gani?
Yani kile kitu, yani ile sababu kubwa ambayo inamfanya Yesu mpaka anakuwa ni mwana wa Mungu. Hebu nielezee ni sababu gani?
Kwanza unafaa ujue na upate ufahamu kuwa Mungu alimtoa Yesu aje duniani ili aweze kufanyika kama binadamu, wamwamini yeye ndiye Mungu wa pekee ili wapate uzima wa milele.
Ndiyo. Kwa hivyo sio mwana, ni Mungu.
Mungu na kuomba
Mbona ngoja kidogo, mimi sija kufahamu, nataka nikufahamu.
naam. Naam.
Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Unajua usinikoroge. Sasa hivi umemwambia mwalimu aliyotoka kuwa ni mwana wa Mungu. Sasa hii tena unasema mara Mungu amemtuma aje ili watu wamfahamu kuwa ni Mungu. Hebu kaa mahali pamoja. Hebu kama unataka tujadili kwamba Yesu ni Mungu, tujadili Yesu ni Mungu. Na kama unataka tujadili kwamba ni mwana wa Mungu, tujadili ni mwana wa Mungu. Hebu tuambie Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu katika imani yako wewe?
Nikupe mfano ulio hai. Natumai una mwana. Katika yule mwana tuseme mwanzo sijakufahamu jina.
Mimi naitwa Umar Abdallah.
Haya, Bwana Omar.
Kaka yangu, na wewe unaitwa nani?
Mimi ni Abraham.
Abraham.
Naam.
Haya, sawa. Haya, kaka Abraham, hebu tuelezee hapa, tukuja kukejeleana.
Sasa haya, mfano ulio hai katika ule mwana, yule kijana umezaa anaitwa kwa jina lako.
Ndio.
Naam, katika Mungu mfano ulio hai, Mungu yuko katika roho, yeye ni Baba na katika mwana. Alikuwepo kabla misingi ya dunia kuumbwa, Mwenyezi Mungu.
Nani huyo? Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Ni kweli maneno yako. Mimi hakukuanzia hapo, Mimi hiyo yote tumezungumza, nimekuelewa.
Naam.
Ni kweli Mungu alikuweko kabla ya misingi ya dunia, hapo ni sawa.
Naam. Naam.
Sasa kuanzia hapo, ngoja nikusikize tena. Ehe.
Na unafaa uamini kuwa yupo, alikuwepo, yupo na atazidi kuwa.
Kabisa, sawa kabisa, hapo mimi nakusapoti. Waislamu wangapi wanasema kuanzia hapo amesema ukweli? Mkono juu. Hapo tunakubaliana na wewe, sawa. Ehe, endelea.
Na unafaa uamini kulingana na Yohana, nimekuambia ukimpokea yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Nani huyo mwenye kupokelewa sasa?
Huyo Mwenyezi Mungu.
Huyo Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mungu yupi? Jina lake ni nani?
Hujafahamu, nimekueleza Mungu
Ngoja, kwani Mungu hana jina? Si Mungu ako na jina? Jina lake ni nani huyo Mungu? Kwa sababu kuna watu wanaabudu Mungu moto, kuna watu wanaabudu Mungu sanamu, kuna watu wanaabudu Mungu ng'ombe kama baniani. Ng'ombe pia ni jina hilo. Kwa hivyo huyo Mungu wako jina lake ni nani? Ni ng'ombe, ni moto au ni sanamu? Hebu tuweke wazi, huyo Mungu ambaye sisi tukimpokea tutapata uzima milele ni Mungu yupi?
kulingana na Yohana ni Kristo.
Ni Kristo. Okay, Kristo ambaye ni Yesu, eh? Sio?
Ndio.
Asante sana, nimekuelewa. Kwa maana hiyo, wakati ulipotuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ulikuwa unatudanganya, eh?
Sijawadanganya.
Kama ngoja, aya, asante.
Nimesoma Yohana 3:16. Usinitoe katika mada. Yohana 3:16.
Sija kutoa. Kwani aliyokuja hapo kwenye kiti aliposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni mimi ama ni wewe?
Naam.
Yule aliyekuja hapo kwenye kiti akasema Yesu ni mwana wa Mungu ni mimi ama ni wewe?
Ni mimi.
Ni wewe. Haya, na sasa hivi unatuambia kwamba Yesu ni Mungu, sawa?
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimekueleza yuko katika
Okay, asante, nishakuelewa. Sasa kwa maana hiyo, kuna wakati Yesu alikuwa Mungu, sawa?
Ndio.
Kisha baadaye akabadilika akawa mwana.
Hakubadilika.
Hakubadilika bado.
Manake nimekueleza Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo
Asante. Sasa nimekuelewa.
katika huo ufahamu, ukiwa na ufahamu huo utajua kuwa alikuwepo kabla misingi ya dunia. Ndio akashuka mwanadamu apate ule ufahamu zaidi, amkubali kwa kuwa yeye ndiyo njia.
Oh. Oh. Na aliposhuka hapa duniani, kwa sababu si ni Mungu, sio? Ama sio kaka?
Ndio.
Na aliposhuka hapa duniani ilikuwaje kuwaje? Alikuja kwa mfano upi ama ni vipi? Sielewi mimi. Hebu tufahamishe vizuri, tunataka kufahamu sisi.
Mbona unafanya nijirudie? Sina nakuelezea alikuja kwa mfano wa binadamu.
Oh, nimekuelewa. Kwa hivyo alivyokuwa mbinguni alikuwa ni Mungu. Nimekosea? Sawa? Tumia maiki kaka, sawa?
Ndio.
Lakini alipokuja duniani alibadilika, akachukua mfano wa binadamu
Hakubadilika. Nimekwambia Bwana Mungu ni yeye yule yule.
ambaye ni Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu, sawa?
Ngoja nikutolee
Ngoja kaka. Kwa hivyo ngoja kwanza. Kwa hivyo Yesu tunamjadili akiwa ni Mungu, sawa?
ndio.
Haya, mpe huyo mwalimu.
Nipo
Hesabu 23:19.
Hesabu 23:19, kitabu ni cha Hesabu
Wewe ukiniona mimi nakuuliza maswali mengi, usione kwamba nakuuliza maswali mengi ya bure. Niko na malengo. Sasa nimekuelewa vizuri. Na mimi uzuri huwa nataka nikuelewe kwanza.
kabisa.
Nikikuelewa sasa, sikiliza hayo maandiko yatakayoporomoka sasa. Soma hiyo, tunaanza na hiyo.
Inasema Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo.
Mpe maiki.
Anaye.
Kaka, Biblia inasema Mungu sio nani?
Sio mtu.
Imesema ukweli ama imesema uongo?
Ni ukweli kabisa.
Kwa hivyo unakubaliana kabisa kwamba Mungu sio nani?
Nimekueleza Mungu.
Ngoja tumalize, nataka ile andiko. Hili andiko kama limesema ukweli, Kwa hivyo tunakubaliana kwamba Mungu sio nani?
Unajua wewe uko mfano wa Mwenyezi Mungu. Mwanzo na
Ngoja, wachana na mimi. Si nimesoma andiko?
Ndio.
Andiko linasema Mungu sio nani?
Sio binadamu.
Sio mtu, sawa? Ama sio?
Ndio.
Limesema ukweli ama uongo?
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo Mungu sio nani?
Sio binadamu.
Sio mtu, sio binadamu, sawa eh? Haya, mpe mwalimu maiki. Ngoja tumuulize Yesu. Yesu, wewe ni nani? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Yohana. Ndiyo.
Sadakta. Acha nifike hapo, inasema 8:40 inasema, lakini sasa
Yesu anasema, lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu
mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye nimewaambia iliyo kweli
Yesu anasema mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
niliyosikia kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mtu ambaye anasema ukweli aliyousikia kwa Mungu.
Mungu
Kwa hivyo kuna Yesu alafu kuna Mungu. Mpe maiki hapo.
kabisa anaye.
Yesu kwa mujibu wa andiko nililolitoa anajiita kuwa yeye ni nani?
Mtu. Lakini
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja.
Warumi
Anajiita mtu, si ndio? Kaka, Yesu hapo amejiita nani?
Naam. Mtu.
Yesu amesema ukweli ama amedanganya?
Ni kweli kabisa.
Na kitabu cha kwenye 23:19 Kutoka inasema ya kwamba Mungu sio nani?
Sio mwanadamu.
Sio mtu. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo kama Mungu sio mtu na Yesu ni mtu, kwa hivyo Yesu atakuwa sio nani?
Kwa mujibu wa Warumi, naomba usome mada hoja
Ngoja, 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 subiri, subiri kwanza. Huko Warumi tutaenda. Warumi pia bado iko ndani ya kitabu gani?
kitakatifu cha Biblia.
Asante. Kwa hivyo kitabu cha Biblia chote kiko sawa na wewe umesema unakiamini, sawa?
Ndio.
Sasa kabla hatujaenda kule, haya maandiko kwanza ambayo wewe unayamini yako kwa kitabu kitakatifu. Kwa sababu andiko la kwanza tumelisoma likasema kwamba Mungu si mtu, tukakubaliana. Lakini Yesu tukimuuliza, Yesu anasema yeye ni mtu, sawa? Sawa.
Sawa.
Kwa maana hiyo kama Mungu sio mtu na Yesu anasema yeye ni mtu, kwa maana hiyo Yesu atakuwa sio nani?
Kama mnavyoamini ni mtu.
Sio mimi. Si nimetoa maandiko? Kaka, andiko nililolitoa limetoka kwa Hesabu 23:19, sawa?
Naam.
Ni kitabu gani hicho? Biblia. Sawa?
Ndio.
Liko sawa, limekoseka?
Liko sawa.
Asante. Nikatoa andiko katika kitabu cha 8:40, liko ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Na unaliamini, sawa?
Ndio.
Kwa maana hiyo kama kitabu cha Kutoka 23:19 imefundisha ya kwamba Mungu sio mtu, sawa? Na tumekubaliana na kila mtu anakubali kwamba Mungu sio mtu, tumemaliza tukasema ni ukweli. Lakini Yesu tukimuuliza anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Kwa hivyo Yesu amejiita mtu, sawa?
Amekuja kwa mfano wa mtu. Naomba unielewe.
Subiri, subiri kwanza. Hapo andiko lililolitoa halikusema mfano. Yesu amesema yeye ni mtu, sawa?
Haya, tuendelee.
Sawa.
Haya.
Kama Yesu ni mtu, atakuwa yeye sio nani?
Tusome Warumi 4.
Kaka, jibu swali.
Tusome Warumi 4 ndio kufafanulia zaidi.
Ngoja. Kwa hivyo haya maandiko mawili unataka tuyawache hewani?
Si tukuache wabani.
Kama tusiyaache hewani, 23:19 nasema Mungu sio nani?
Sio binadamu.
Sio binadamu, tushakubaliana. Huku Yesu, oh, unataka kukimbia eh? Hebu mpe maiki, mpe, mpe, mpe. 2:2-5 Timotheo wa kwanza.
2:5 anataka kukimbia huyu. Hey, yaani tumemwonea 18
Fahamu kile nilikuwa naelezea.
Wewe bado sana.
bado.
Huwezi kunikimbia mimi. Huwezi.
Huwezi kabisa kunikimbia kabisa.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja, anaye.
Mpe maiki. Biblia inasema kwa sababu
Ni mmoja, ndio.
Mungu yuko sawa. Haijataja kuwa jina lake ni nani, sawa? Haya, maliza chini, kimbia na hiyo.
Inasema na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Kisha Mungu yuko tayari. Kisha andiko linasema na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Nani?
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu anayo.
Mwanadamu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, endelea. Mpe kaka.
Naam,
Andiko linasema kuna Mungu alafu kuna nani
mwanadamu
ambaye ni nani?
Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni mwanadamu alafu kuna na nani?
Sikiza ile.
We.
Naam.
Hilo andiko la Timotheo 2:5, kuna Yesu alafu na nani?
Na Mungu
Kwa hivyo Yesu ni mwanadamu alafu kuna Mungu, sawa?
yuko mfano wa Mwenyezi Mungu.
Wewe hatuzungumzii mfano.
Naam.
Wakati mimi na wewe tukijadiliana, tulikuwa tunajadiliana kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kwa maana hiyo kuna Mungu alafu na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Kwa hivyo Yesu atakuwa sio nani?
Naomba tusome waraka.
Ngoja, ikiwa kama kuna ngoja kwanza kaka.
Mada yangu, mbona hutaki kukubali mada yangu? Nikusomee mstari. Umenisomea Timotheo, umenisomea
Soma. Haya, sawa, soma.
waraka wa kwanza wa Yohana 5.
Wewe jifanye mjanja tu, lakini wale ambao akili zao wameenda skuli, unaona hawa wote ambao wako hapa sio wajinga, wala usiwachukulie kwamba akili zao zimeingia mafuta taa. Hawa nikiwaangalia ni watu wako na akili. Nyinyi msiniangalie ati mimi nimevaa kanzu. Angalia ukweli unatoka wapi. Wewe kama ni mtu mwenye hekima na busara, usiangalie mimi ati nimevaa kanzu ama uanze kuweka grudge kuwa mimi ni Muislamu.
5.
Angalia ukweli unatoka wapi. Sawa? Kwa hivyo mimi ninaomba wenye hekima na busara, ukiuona ukweli njoo usilimu, usiangalie ati oh yule ni Muislamu. Hapana. So msomee andiko lake. Na unaona, yani mimi nakwambia huko huko umekwenda, yani wewe kimbia kimbia mpaka utokomee kabisa, lakini nitaenda nitakushika huko huko.
Hatari sana.
Wewe nenda tu.
Haya, inasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu.
Msomee. Oh, kumbe kuna Yesu alafu amezaliwa na Mungu.
Hatari.
Kwa hivyo sio nani? Haendelea sasa.
Inasema na kila mtu apendaye mwenye kuzaa, inasema na kila mtu apendaye mwenye kuzaa apenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Mwalimu, hebu rudia tena hilo andiko.
Nipo.
Mimi sijalifahamu vizuri. Hebu watu wa nje nataka tulisikize vizuri ile andiko. Hebu lirudie tena.
Inasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu.
Sikiliza, kila mtu tulia kwanza. Yesu amezaliwa na Mariamu au amezaliwa na Mungu? Endelea.
Inasema na kila mtu apendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyemzaa yeye.
Mwalimu, hilo andiko usilifunge, liache hivyo hivyo hilo.
Nipo. Silifunge.
Yani huyu anajichapa mwenyewe, amechukua fimbo alafu anajichapa mwenyewe. Ampe maiki.
Anasema tuteremke mpaka 5.
Haya,
Inasema katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, twapendapo na Mungu.
Rudia tena, katika hili
Inasema katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu.
Subiri, twawapenda watoto wa Mungu. Yohana anasema Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, huku ni watoto wa Mungu. Kwanza hiyo ni contradiction tayari. Endelea.
Inasema tupendapo Mungu na kushika amri zake, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Ndiyo.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kila kitu.
Inasema na huku ndiko kushinda kishindo ulimwenguni, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, mpe.
Amina. Natumai umesikia zaidi mstari huo wa 6 na 5 na 6.
Kwa hivyo asante. Kwa hivyo Yesu ni nani? Kwa hivyo Yesu ni nani? Ngoja hapo hapo kwanza tujadili hapo. Kwa hivyo Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Haya.
Huyu tumuelewe.
Mwenye kuushinda ulimwengu,
Aamini kwamba Yesu ni nani? Ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, kulingana na kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
Amezaliwa na Mungu eh?
Katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Asante. Haya, sawa sawa, sawa sawa.
Naomba unielewe, nimeeleza pale mwanzo zaidi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ngoja kwanza utaelewa. Kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Kwani Roho Mtakatifu, wewe unamjua Roho Mtakatifu?
Namfahamu.
Hebu tuelezee Roho Mtakatifu ni nani?
Ni msaidizi
Msaidizi wa nani?
wanayeamini.
Wa anayeamini. Wewe unamjua vizuri Roho Mtakatifu? Wewe uko na roho wewe?
Naomba unielewe, Roho Mtakatifu ni msaidizi katika yule ameamini Kristo. Na kabla hajapaa kwenda mbinguni, alitumwa ili awe msaidizi wakati ule.
Wewe usitufanye sisi ni maboksi. Roho Mtakatifu ni Gabrieli, unashindana?
Yule malaika.
Yule ni malaika.
Malaika Gabriel, Jibril, Michael,
Ngoja sawa, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Malaika Gabrieli alitumwa na nani?
naye Mwenyezi Mungu
Aya, mpe huyo. Mimi ngoja nikutolee ushahidi, Roho Mtakatifu ndio huyo Jibrili. Mwalimu, Al-Baqara aya ya 87.
Nipo Al-Baqara aya 87.
Wewe hebu jipange vizuri kaka, usije hapa ukafikiria hicho kiti ni kiti cha kuchezea hicho. Kajipange vizuri ndio uje na hoja thabiti.
97 97.
Aje na hoja thabiti.
97.
97. Sadakta. Nipo hapo, inasema sema aliyemfanyia ushindi Jibril.
Aliyefanyia ushindi nani? Mpe maiki.
Jibril ambaye ni Gabrieli.
Jibrili eh? Haya, endelea. Gabrieli eh?
Inasema kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Kwa kuwa ndiye huyo Jibrili ambaye ni Gabrieli aliyekwenda kwa Mariam, huyo ndio aliyemletea utume nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Endelea.
Inasema asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Ndiyo.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hakika yeye
Inasema sio kufanya kwa ya, inasema sio kufanya kwa kuendelea kwake.
Mwalimu, hiyo ni 80 na ngapi nasoma hiyo?
Nipo
Ni 90 na ngapi?
97.
97.
Ndiyo
Hebu angalia 87.
87.
Alafu nami unisomee,
Ngoja, usiwe na haraka.
hilo ni jibu langu
Usiwe na spidi. Subiri. Biblia ni kubwa sana na Qur'ani ni kubwa, usiwe na spidi. Hapo tutakufa, hizi aya tutaziacha tu hapa hapa. Sawa eh? Soma.
Inasema na hakika tulimpa Musa kitabu.
Ndio hiyo 87.
Ndio hiyo kabisa. Inasema na kwa hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatishia mitume wengine badala yake.
Ndio. Sikiliza, na kwa hakika tulimpa Musa kitabu kisha tukawafuatisha mitume baada yake, akiwemo Mtume Muhammad.
Inasema na tukampa Isa mwana wa Maryam
Sikiliza, na tukampa Isa mwana wa Maryam
hoja zilizo waziwazi
hoja zilizo wazi wazi, na tukamtia nguvu.
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
Unaona, tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Angalia hapo kuna bracket ama hakuna?
Iko Jibril.
Nani? Jibrili. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndio Jibrili. Sawa kaka eh?
kulingana na mujibu wa Qur'an. Wacha nikusomee, anisomee
Nini?
Hata
waraka wa kwanza wa Yohana 4.
Luka 1:28, the same same tu
Nikujibu, manake naona ufahamu huu wa roho hauna.
Sasa nakungoja wewe, unanirushia mimi kombora eh?
Luka.
Haya, mimi nitalinyaka nalirudisha huko huko. Unafikiria hilo andiko silijui? Wewe rusha, alafu hiyo tia gasi kabla haijagusa chini ninaipiga teke ninairudisha huko huko. Badala tutafuta kufundishana, unataka kuleta mambo ya kutaka kuvuruga eh? Yaani mimi nikitaka kufundisha ninafundisha, lakini nikikuona navuruga basi mimi ndio mvurugaji. Msomee, wacha kwanza usomee andiko lako.
Inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kana kwamba zimetokana na Mungu.
Kwamba zimetokana na Mungu au
Kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Hao manabii wa uongo waone kina nani hao?
Tuendelee mpaka wapi?
Yaani nyinyi ngojeni niwaambie, mnamuona huyu mtu huyu. Huyu mtu
Hatari
alisema Yesu ni mwana wa Mungu. Alipoona nimembana kwa mwana wa Mungu akakimbia, akasema Yesu ni Mungu. Alipoona kule kwa Mungu nimembana akakimbia, akarudi kwa mwana wa Mungu tena. Sasa imekuwa ni paka mshike panya.
tena hapo kwa roho sahi.
Sasa amerudi kwa roho.
Hatari.
Huko huko kwa roho unakwenda wewe, tuendelee kwenda tu, lakini nitaenda tutakufungia milango huko huko, twende tu, wewe kimbia tu.
Inasema kila roho inasema katika hili twamjua roho wa Mungu, kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo ametokana na Mungu. Hii ndiyo roho ya mpinga kila. Acha nirudie
Hapo kwenye hiyo point ndio napataka hapo.
hapo hapo.
Hapo.
Inasema katika hili twamjua roho wa Mungu, kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Yatokana na nani?
Hii ndiyo roho ya mpinga Kristo.
Oh. Ah, sawa, mpe maiki.
Anayo
Haya. Kaka. Haya, hilo andiko tumelisoma na kisha tutalijadili mpaka mwisho. Hapo mimi siondoki. Hilo andiko umelitoa mwenyewe. Sasa tuanze kulijadili hilo na usikimbie. Tuendelee.
Naam, umefahamu kuna roho wa kweli na roho ambaye ni mpinga Kristo.
Ni mpinga Kristo. Sasa huyu roho mpinga Kristo ni yupi? Nataka unifafanulie roho wa kweli ni nani na roho mpinga Kristo ni nani?
Naam, nashukuru kwa hilo swali.
Fafanua sasa.
Asiyekiri kuwa Kristo ni mwana wa Mungu.
Oh, yule ambaye hakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndio mpinga nani?
Mpinga Kristo
Mpinga Kristo. Okay. Unamjua vizuri mpinga Kristo wewe?
ndiyo ametabiriwa katika Biblia
Ametabiriwa hapo. Hicho kitabu tumesoma ni kitabu cha nani?
cha Yohana.
Wajana huyu
Cha Yohana. Asante, karibu sana kaka, wacha kujificha. Yohana eh?
anangojea injury time.
Kwa hivyo Yohana, kaka, hebu ngoja, naomba jamani munisikize vizuri. Wewe kaka unajifanya uko na akili nyingi sana, lakini hapa umefika. Kwa hivyo Yohana anafundisha ya kwamba mtu yoyote akikataa kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ni mpinga nani?
Mpinga Kristo.
Asante sana. Mpe maiki huyu. Matendo ya Mitume 4:13.
Matendo ya Mitume.
4:13. Kaka huwezi kunikimbia. We kimbia vile unavyotaka, panda ndege, teremka Amerika. Mimi napiga aya na gari na kushukia huko huko. Ninaenda na upepo na aya.
Inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Soma. Mpe ujasiri wa Petro na nani?
Yohana
Yohana, ambaye kwamba amesema ya kwamba mtu yoyote ambaye kwamba hatakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu atakuwa huyo ni mpinga nani?
mpinga Kristo.
Kwa hivyo hayo mafundisho yalikuwa ni ya nani? Yohana. Usiniambie ni ya nani? Kaka, mafundisho ya kwamba mtu yoyote ambaye anapinga kwamba Yesu ni mwana wa Mungu huyo ni mpinga Kristo ni mafundisho ya nani?
Naam, naam. Yohana.
Yohana. Haya, msikize Yohana wako, rudia hilo andiko.
inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
Ndiyo. Mpe. Kaka, Biblia inasema Yohana hana nini?
Endelea. Wewe tusimalize masaa, wacha asome alafu
Subiri.
Acha tu inamchanganya hii.
Hilo ni andiko moja nimekusomea.
Inamchanganya.
Kaka ngoja.
Usikilize huko.
Hilo mimi ndio maana nikakwambia huwezi kunikimbia mahala popote. Nimekwambia hilo ni andiko moja tunalisoma. Linasema kwamba Yohana hana nini?
alikuwa ana elimu.
Hana nini?
Elimu.
Hana elimu. Kwa hivyo kama Yohana hana elimu, yeye anakuja na kufundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na hana elimu, huoni kama anakupoteza?
Hakuna kitu kama hicho. Mwanzo nimekueleza zaidi, iliandikwa Biblia na uwezo wa Roho Mtakatifu. Walipewa uwezo wa Roho Mtakatifu kuandika haya katika yale makanisa tofauti.
Asante. Kama walioandika Biblia wanaongozwa na Roho Mtakatifu, sawa?
Naam.
Roho Mtakatifu anaweza kukufuru?
Hawezi kufuru.
Haya, mpe huyo. Sikilizeni walioandika Biblia ambao wameongozwa na Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 1:25.
Wakorintho wa kwanza
1:25, sikiza hiyo.
1:25
Kama hawa ndio walioongozwa na Roho Mtakatifu, sikia hiyo ya kwanza hiyo.
ya kwanza hii inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu,
We tusivunjiane heshima. Nini?
upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Mpe. Kwa mujibu wa andiko Wakorintho wa kwanza 1:25, walioongozwa na Roho Mtakatifu wanasema ya kwamba Mungu ni nani?
Kuna upumbavu
Wewe unakubali? Kwa hivyo
Allahu Akbar,
kwa hivyo ngoja kwanza. Kwa hivyo huyo aliyoandika hapo amekosea ama amepatia kwamba Mungu ni mpumbavu?
hapo, amekosea maanake
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ngoja kwanza kaka, mbona sasa umeanza moto? Mimi nilikwambia huwezi kunikimbia, sawa eh? Sasa kaka, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hii, msikize Yesu. Sasa ndio nakufundisha wewe. Wale wote waliokuandikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu pia bado wako rongi. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii. Mwalimu, wacha niongee ngoe kidogo, alafu hii maiki nipeane kidogo tu, sita kuongea sana.
Nipo sadakta kabisa, nipo kabisa.
Mwalimu, tufanye hivi, twende katika kitabu cha Mathayo.
Mathayo
Mathayo 22:29 na 9, alafu tunaingia 9:9 Mathayo.
22:29 inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Ndiyo. Mpe maiki.
Anaye
Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Mpe, mchukua maiki kwanza mwalimu. Sasa kule wale wameandika ya kwamba Yesu wameandika kwamba Mungu ni mpumbavu. Na unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii, kuna watu wa grupu mbili. Watu wa grupu ya kwanza ambao Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko ni nyinyi. Mkaandikwa kwamba Yesu mnasema kwamba Biblia iko sawa, lakini Biblia inasema Mungu ni mpumbavu. Mwalimu,
nipo
76:6 Zaburi. Sikiliza nyingine hiyo.
76.
76:6 Zaburi. Mwanzo leo umenichokoza kabisa.
Amekuchokoza huyo.
Kabisa.
76:6
Sasa mwalimu ndio nimechafuka sasa. Ngoja niweke kilemba chini. Sasa bro, sasa leo ngoja kuonyeshe true color sasa. Soma hiyo. Wewe unakuja unatuambia kwamba Biblia iko 100%.
Inasema kwa kukemea kwako,
Sikiliza Biblia kwa kukemea kwako, ewe Mungu wa Yakobo, gari, subiri kwanza, gari hizi zinapita hapa.
Mungu wa Yakobo, gari na farasi kabisa
Gari iko na uhai.
hamna.
Wakristo, gari iko na uhai na nini?
Gari na farasi
Tulia kwanza, farasi yako na uhai ama hana?
ana uhai,
Nataka niulize, ana uhai hana?
ana uhai.
Sikilizeni Biblia sasa, leo nataka niwaonyeshe, maliza.
Inasema gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito.
Ndio. Jamani, kati ya gari na farasi ni nani anayefaa ashikwe na usingizi?
Farasi
Mbona tu Biblia inatuambia pia gari zimeshikwa na usingizi?
hatari anayo.
Mpe maiki. Nataka uniambie gari linalala vipi? Watoto wanacheka. We mtoto, gari kweli inaweza kulala? Hebu ongea.
Sasa wewe umeanza kutoka kwa mada,
Inaweza. Hata mtoto mwenyewe anakataa.
umeanza kutoka kwa mada.
Kaka, ngoja.
Hebu tuokoe wakati, twende
Wewe, ngoja. Wewe ndio umesema ya kwamba walioandika Biblia wameongozwa na nini?
na Roho wa Mungu.
Aliyotoa andiko, ngojeni, mimi sikutoka kwa mada, ama sio? Tulikuwa tuko kwenye mada, huyu akafanya nini? Akakimbia, ama sivyo? Alipokimbia nikamwambia wewe kimbia, kimbia, lakini mimi huko unakwenda nitakushika tu. Ngoja, hebu tuongeni ukweli, kati ya mimi na yule aliyokimbia mada ni nani? Si ni yeye? Nikamwambia wewe kimbia mada, lakini mimi nitakushika tu. Kule tumeenda saa hii ameona kumekuwa kugumu, sasa anaanza kulalamika.
Sawa, wacha.